Kazi iendelee. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Niwe mkweli mheshimiwa, hapo mwisho mimi ndio napapendaga hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwemo kwenye kikao hiki, lakini kwa namna pekee kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kwanza kusema ninalotaka kulisema, na sina budi kusema nashukuru sana kwa sababu mitandao hii wakati mwingine inakutoa jasho. Ukigeuka huku kuko hivi, ukigeuka huku unafika mahali unafikiri kwamba labda kuna mmoja akanong'onezwa, we mzee ndio unakwenda kuwa makamu, kumbe wapi? Kumbe sivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu kidogo niseme hili. Juzi nilipata nafasi tukaenda Zanzibar, baadaye tukaja tukakutana mheshimiwa, lakini yeye alikuwa anataka wale tuliokuwa tumepewa jukumu la kwenda kusimamia chaguzi kwenye nchi zilizomo kwenye jumuiya ya SADC. Tulikuwepo pale mimi, Anna Makinda, alikuwepo jaji mkuu mstaafu wa zamani Othman na wengine. Mimi ndio niliitwa kwanza, nikaingia hapo. Nikamsimulia mambo ya huko, wewe vizuri tu na nini na nini. Mwishoni kule nikawa nimemaliza, sasa sina la kusema. Nikabaki namsikiliza yeye ili aseme kama hii mitandao inavyoeneza eneza, mama vipi umeshaniweka nini? Lakini haikufanyika hivyo. Mwisho nikaishia tu, kaona huyu mama na hapa naona kama vile Lakini kumbe ni utaratibu tu. Sasa mnataka kuambia siri alafu toke uanze kuropoka? Hapana. Kwa hiyo nimetoka mle not so happy, lakini nikasema lakini angalau amenipa message. Sasa baada ya kutoka pale ukirudi mitandaoni, mama yangu, mama yangu, waliona kwamba tumepiga picha sijui niko na nani nani, kumbe alikuwa ameitwa huko. Nikaambia mngejua. Lakini yakaisha vizuri. Na mimi naomba niseme nashukuru sana kwamba hatimaye jambo hili sasa limefikia tamati. Najua wote waliokuwa nasema sema huko kwa nia nzuri na nini lakini sasa tukishafikia hatua hii tunaingia sasa kwenye kazi ya chama ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, na tunakijenga kwa kuonyesha sasa mshikamano tutakaoonyesha katika zoezi hili la kumpata makamu mwenyekiti. Mimi pamoja na mengine yote lazima nikubali kwamba chama changu ndio hasa hazina tunayoitafuta. Haya mengine yanayokuja kuibuka baadaye ni kutupeleka huko. Na mzee Wasira huyu mimi sijui na nini na yeye, miaka 17 iliyopita baada hayati aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine kuacha madaraka, wala si kwamba unaambiwa omba fomu, hapana. Mitandao tu ikaibuka na hisia zake, Mizengo Pinda Wasira, Wasira si nani nani we. Sasa unaona kukutana na mzee mmoja unafikiri labda atakumegea siri, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo na sasa limekuja limetokea leo, lakini nimekaa na mzee Wasira akiwa kiongozi ndani ya serikali yetu katika ngazi mbalimbali, tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, na yale wala hayakuwa ni usumbufu kwangu wala yeye. Kwa hiyo nafarijika sana kwamba hili tukio la leo mimi kwangu ni mwendelezo wa hayo yaliyopita. Kwa hiyo kazi nilionao mimi ni kuendeleza hii hali ya mshikamano hata katika mazingira kama haya.